Nimekuja upande huu wa Zanzibar kuja kuungana nanyi katika shughuli za Chama cha Mapinduzi nikiwa katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi. Nimekuja hapa baada ya kazi kubwa iliyofanyika Dodoma ya mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi, na nitumie nafasi hii kuwapongeza wajumbe wa mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi kwa kazi kubwa walioifanya Dodoma. Nawapongeza, wamefanya kazi kubwa, lakini pia nawapongeza wajumbe kwa kuijua vizuri katiba ya Chama cha Mapinduzi na wakatumia mamlaka yao ya kikatiba. Hakika tumekuwa na mkutano wa kihistoria na vyama vingine vinahangaika viweze kuiga mkutano maalum wa Chama cha Mapinduzi. Wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa ni waelewa, wameisoma katiba, wamejua mamlaka yao na wakatutaka kwamba mkutano mkuu maalum umalize kazi ambao wao kwa mamlaka walionayo ya kikatiba ya kumpata mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, na kazi hiyo waliifanya kwa umakini kwa kumchagua kwa kura zote za ndio Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo CCM tumefanya kazi hiyo vizuri na wamempa Dr. Samia Suluhu Hassan baada ya serikali kuwasilisha taarifa ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wakagundua kwamba mambo mengi yamefanyika. Dr. Samia Suluhu Hassan ametekeleza ilani vizuri kwa vitendo, amevunja rekodi, na zawadi waliompa ni kutumia mamlaka ya kikatiba kumpa maua yake na kupata kura zote za ndio kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Niwashukuru sana kamati maalum ya Halmashauri Kuu ya Taifa na Halmashauri Kuu ya Taifa kwa kazi kubwa walioifanya ya kumpitisha Dr. Hussein Mwinyi kuwa mgombea wa urais kwa tiketi ya CCM kwa huku Zanzibar. Na mkutano mkuu ulimthibitisha Dr. Hussein Mwinyi kwa kishindo.